Basi akaniambia twende. Tumeenda. Tumefika pale nje na silioni, tumetoka mpaka nje, naona yale maji, sioni wale mamba, sioni lile jiwe tena. Naona tu kote ni maji. Basi nikwambie nilichukuliwa pale na watu wawili ambao wenye nguvu katika wale waliofungwa minyororo, walitolewa watu wawili pale. Walinishika huku kwenye mikono yangu, kwenye mabega humu. Wakaniburuza kama vile karatasi. Wakaenda kunitupa kwenye maji. Nikajua Mungu wangu ananitupia kule kwenye wale mamba ili nifanyaje? Niliwe. Lakini alivyonitupa kwenye maji mimi nimekaa mle kwenye maji, najaribu kuogelea, kushikashika yale maji, najua kabisa yani nijitahidi kujisaidia ili nitoke hata nirudi tena kule nchi kavu. Mwisho wa siku nikajikuta niko pale pale kwenye gari, kwenye haisi pale pale nilipokuwa naenda narudi nyumbani. Niko pale kwenye haisi, kona ananiambia umeshafika we dada, naenda wapi? Mpaka mwisho wa gari. Umeshafika, shuka. Nashuka. Naangalia na shangaa shangaa nimefikaje hapa. Mbona makondakta alikuwa hayupo? Na wale watu wawili watu walikuwa kwenye gari walishuka, nikabaki na yule. Sasa huyu kondakta katoka wapi? Na naona kuna abiria wengine hao wametoka wapi? Imekuwaje mpaka mimi nikawa nipo kwenye gari? Nimechoka, nikashuka, nimeshuka pale, mvua ilikuwa inanyesha. Nikaa nimeloa. Nimetembea mpaka nyumbani naogopa, natembea. Yaani hapo nikitembea hata kama jani tu likinigusa najua tayari ni nyoka tayari kashakuja. Yaani akili zangu ni manyoka nyoka tu, ni mamba. Tangu siku hapo nikaanza kuwa ni mtu wa kuogopa, nika hofu ikaanza kunijaa kwa nguvu zaidi. Lakini nikasema kwamba hamna, mimi nitafanya tu kwa sababu sitakufa mimi kwa sababu eti ya kama wanataka kuniua waniue. Nikaa sipigiwi tena simu. Apostle alipiga simu, maendeleo vipi? Mimi naomba namshukuru Mungu, naendelea vizuri, naogopa kusema kwa sababu wale ambao nimeshakatazwa pale kwamba nitakaposema wale ambao watu wanaokuwa karibu na mimi nawapa changamoto. Kila mtu akinipigia simu, umeamkaje? Mimi namshukuru Mungu salama. Lakini nikitoka hapa nikienda jioni nikienda kanisani naomba. Sasa watumishi wananishangaa mpaka wanisupport kwenye maombi, wasielewe mimi naomba vile kwa sababu gani. Nikakaa sasa hii siwezi. Naogopa usiku ukiingia, naona mimi kwangu usiku ndo labda nitapelekwa kule kule kwenye sehemu za kutisha. Kwa hiyo ikanilazimu mimi niingie kwenye kazi ambayo faida yake haieleweki. Lakini limradi tu niwe busy usiku tu. Niwe busy usiku, yani nisilale ule usiku. Basi nikawa naenda kwenye kazi hiyo. Na nikawa nimeomba jamani, naombeni mimi nijifunze kwenye kazi kwenye moja kati ya hoteli maarufu tu. Niko pale pale. Ndio najifunza funza pale, lakini nimeomba shift ya night tu. Ila sasa pale kwa sababu shift ya night ya wana ndio wamenigaia day 3 na night zinakuwa 3. Lakini hata hivyo haisaidii kitu. Yaani kama vile napoteza muda wangu kufanya hivyo, haijanisaidia kitu. Naweza nikawa pale, nikaona pale yule mtu amenifuata pale pale, yani siwezi kumkimbia, ananifuata. Unajua kipindi cha nyuma kulikuwa kuna nilikuwa nikitembea nahisi kama kuna mtu ananifuata. Ikafikia kipindi nikaanza kuona kuna kijana ananifuata, kipindi cha nyuma hapo. Nikawa namuona kabisa mimi na yule kijana ananifuata. Lakini nikawa nikiongea na wenzangu kuhusu yule mtu anakuwa hawamuoni. Kwa hiyo nikawa namuona, hata watoto pia hawamuoni. Basi siku hiyo nikaenda kanisani kwenye maombi. Yule mtu hakuingia pale kanisani, alibaki pale pale nje. Nilivyomaliza kwenye maombi nimetoka, sijamuona tena yule mtu mpaka leo. Hiyo nilienda kwa kina Pastor Gerard kule. Kwa hiyo hali bado ikawa inaendelea kuwa ngumu mpaka kufikia majuzi juzi hapa. Nikawa nimeambiwa swala la kufanyaje? La kwenda kuvalishwa pete. Haya, huku Nikiwa nimekataa ndo huko ekaeka za kufukuzwa kazi zenyewe ile, wakaniambia bwana wewe umeshasema nafasi za watu wanaojifunza na watu wanaonani zimeshajaa, kwa hiyo pumzika tu nyumbani usio unakuja tena kazini. Naenda kule kazini ambako naenda kwa ajili ya kupoteza muda, ili mradi nisipate muda wa kulala usiku, ili nisipate yale matukio yasinikute, nako hawanitaki. Nimerudi nyumbani. Nyumbani pia hawanitaki, mwenye nyumba hataki, anasema niondoke kwenye nyumba yake bila sababu. Kule nilikokuwa nimepeleka watoto, kwa sababu nilikuwa naogopa usiku, nilikuwa nahofia wale nyoka ambao siku ile, yule nyoka wa siku ile asije akaja akatokea tena akameza watoto wangu. Kwa hiyo nikawa nimewahamisha, nikawapeleka kwa rafiki yangu kule. Sasa na yule rafiki yangu akasema, akanirudishia watoto, njoo chukua watoto wako, akawapa nauli, wamerudi. Hawezi. Sababu alionipa haikuwa na msingi sana, ila kibinadamu najua kabisa kuna kitu kilichomchosha. Huwezi kumpeleleza sana mtu. Kwa hiyo yani nikajikuta napitia katika wakati huo mpaka dakika ya mwisho nikawa nikaambiwa kuhusu kuvaa pete, nikakataa. Nikaletewa shela, nikakataa. Nikiambiwa fanya ibada, nakataa. Mimi nisiende kanisani, nikawa naenda. Sasa kwa hiyo nikaa bado niko katika hali hiyo. Siku nyingine tena nikiwa nimekaa nikasema ngoja niende nikaoge, nikiwa bafuni kule sasa. Nimevua zile nguo ili nianze kuoga. Mlango unafunguka. Nikashtuka, nafunga haraka haraka. Mlango nikiwa nikifunga naende nishike kopo la maji nianze kujimwagia, mlango unafunguka. Nafunga na komeo kabisa, kacha kacha kacha. Mlango unafuata kacha, unafunguka. Mwisho wa siku kuoga ikashindikana. Nikasema hapana, ngoja nijaribu tena. Nikafunga kwa nguvu. Nikasema nilaze kabisa ile komeo hivi. Nikasimama naliangalia sasa kama litafunguka tena au alifunguka. Halijafunguka. Nimeona halifunguki tena, nimeinama kuchukua maji nijimwagie, mlango umefunguka. Nikasema nitaoga ukiwa wazi hivyo hivyo. Nikauacha wazi, nikajimwagia maji haraka haraka ili nitoke. Sasa nachukua nguo yangu ambayo ni kitenge nilikuwa nimekiweka juu ili nivae. Naona kabisa kwamba kuna mtu ananigusa afu simuoni. Yaani mgongoni mtu ananigusa kama vile ananisugua. Simuoni. Nikigeuka upande wa huku kwa kwamba niangalie nyuma kuna nani, hamna. Nikigeuka upande wa kulia hayupo mtu. Upande wa kushoto hayupo mtu. Basi nilitoka mbio mbio, ile kanga yenyewe sikuwa nimeivaa vizuri. Nikakimbia ndani. Nikaogopa, nikasema Mungu wangu, hii vita mpaka bafuni. Ni vita gani? Tatizo gani? Mbona ni gumu sana hili tatizo, ni gumu. Taliweza kweli kuishi? Kila sehemu mbona hamna usalama? Yaani ukienda hadi bafuni ukienda hamna usalama. Ukikaa ndani hamna usalama. Nikaa nimekaa zangu pale kitandani, nichukue mafuta nianze kupaka, naona tena mikono inanipaka. Yaani na mwili unapakwa. Nikatoka tena nje. Sioni mtu. Sasa Mungu wangu. Sasa nitaishi maisha haya mpaka mpiga kelele, watu wanakuja pale vipi? Naambia jamani, mimi humu ndani naona mtu ananipaka mafuta, wanacheka. Yaani mimi naongea kitu serious, inamaanisha kabisa na kwamba kuna wakati mpaka unakumuelewesha mtu mpaka unataka kulia ili mtu akuelewe, lakini mtu akuelewe. Wakaniambia wewe na wewe mazingaombo unaogopa ogopa, unafanyaje? Basi ndo mdada mmoja akatoka akanifuata nikiwa peke yangu, akaniambia bwana, hiyo hali hata mimi ilinitokeaga. Sikio nilikuwa nimeenda chooni, nikiwasha taa, taa inazimwa. Nikiwasha taa, taa inazimwa. Kwa hiyo tangu nilivyoenda kwa mganga kule, kwa hiyo mimi ile hali imefanyaje? Imepungua. Kwa hiyo nakushauri na wewe nikupeleke. Nikamwambia hapana. Mimi siamini katika waganga. Nitaenda kanisani, nitamtafuta, nitamsubiri apostle arudi nimuelezee kuhusiana na hili jambo. Basi nikaendelea kukaa. Siku hiyo nikajaribu kumpigia apostle simu, ikawa haipatikani.
Nikijaribu kumpigia tena anasema mbona wewe mawasiliano yako ni dhaifu sana, au nipigii simu mpaka utakapokuwa wewe una shida. Mpaka upate changamoto unayohitaji msaada ndio nipigie. Kwa nini usinipigie? Nikamwambia hapana, nikikupigia simu yako mara nyingi inakuwa haipatikani. Nikikaa ndani nikaa naogopa sasa, nikikaa ndani naona ndo haya. Kwa hiyo nikifika nyumbani natoa tu mkeka natandika hapo nje nakaa. Ndo mchana hapo, kwa sababu usiku nakuwa nimekesha kule kwenye kazi. Kwa hiyo si lazima mchana nilale. Ndo natoa mkeka nje nalala. Nikilala kama nikipitiwa na usingizi nitaota ndoto ya kukimbizwa. Mara mkuja watu na mavisu, mara mkuja na mapanga, nini nakimbizwa nakimbizwa. Nikishtuka yani bora nisingelala, ningekaa tu macho. Kwa kila ninachokifanya kinakuwa nini, yani ea tu. Basi siku hiyo nikafuatwa na yule mtu akaniita, nilikuwa nasikia naitwa jina langu, naitwa jina langu, nazidi kutembea tu, naitwa jina langu. Nilivyogeuka nikamuona, akaniambia wewe ndio nakuita alafu unakaa kimya, na maana hujanisikia. Nikamwambia hapana, nimekusikia. Kwa hiyo wewe jeuri sana. Wewe jeuri. Kama wewe jeuri, mimi nitakuonyesha wewe. Nataka ukubali usaini kwa sababu mimi nimepewa kazi ya kufanya wewe uingie kule Freemason. Na licha ya kuingia Freemason, hutakiwi kuingia Freemason kama Freemason, utakiwa kuingia Freemason ukiwa kama mke wangu. Ili mimi niweze kutumia nyota yako katika mambo yangu. Kuna watu ambao wanatakiwa kung'arishwa kwa kutumia wewe nyota yako. Kwa hiyo lazima yani ufanye juu chini, chochote utakachokifanya huwezi kushindana na mimi, lazima nitakupeleka kule. Alafu nimekuwa nikiongea na wewe kimapenzi muda wote, kirafiki siku zote, unanidharau, unaona kama vile mimi ni binadamu wenzio wa kucheka cheka naye. Sasa hivi nimeshachoka kuongea na wewe kwa maneno, sasa hivi nitaanza kuongea na wewe kwa vitendo. Akaniambia nakukataza baadhi ya vitu na sitaki uvifuate. Jambo la kwanza, sitaki uende kanisani. Kwenye kanisa lolote. Labda uende kwenye kama kanisa ya kwetu ya Freemason. Pili, sitaki uunganishe nywele zako. Yaani kusuka nywele za kuunganisha. Sitaki pia upake mafuta yenye harufu. Yale mafuta yenye manukato, yenye perfume yani nisipake. Pia kuna baadhi ya vyakula sitaki ule. Akanambia kwanza hutakiwi kula nyama. Kwa muda usile nyama, na kama unakula kula labda ule samaki. Hata kuku sitaki ule. Ukifanya hivyo utapata changamoto kubwa. Alafu vile vile unatakiwa kila siku inapofika saa 6 usiku unawasha mishumaa na udi kila siku ili uendelee kuwa salama. Ukifanya hivyo kwa muda wa wiki 2, kila kitu chako kitarudi na mambo yako yote yatakaa sawa zaidi ya unavyofikiria. Utakuwa bado haujajiunga. Nikamwambia mimi siwezi kutii. Kukutii wewe sauti yako siwezi kukutii. Maana yake natakiwa kuitii sauti ya Mungu. Wewe nitakutii wewe mpaka lini? Wewe ni nani? Na kwanza siwezi kukuwasha udi na hizo mshumaa kwa sababu ya kumwabudu shetani. Kwanza Mungu mwenyewe amesema ametuumba sisi ili tumwabudu. Haya. Mungu ametuumba tumwabudu. Mimi ninavyo, na yeye amesema ndio Mungu pekee, tusiabudu miungu mingine. Na maana ninavyochoma udi na hizo mishumaa nitakuwa nimeshamkiuka Mungu wangu na abudu miungu wengine. Hilo siliwezi. Alafu hivi vya kuhusu vyakula, mimi vyakula hivyo ndio vilivyonilea, nakula tangu nikiwa mdogo. Siwezi kubadili vyakula kwa sababu ya amri ya shetani. Akaniambia hivyo vyakula kama utavipata wewe utanitafuta mwenyewe, na ukiona shida zimekuzidi, akanionyesha kuna mlima huko kule juu. Utaenda pale kwenye ule mlima, utapiga magoti pale, unaomba msamaha ukiwa unalia, nitakuja pale kukusaidia. Aidha ukiona hiyo ngumu, utaenda kwenye ufukwe wowote wa bahari, unapiga magoti ukiwa unalia, unaomba, nitakusamehe, nije nikufuate. La sivyo ukiwa mbishi, kifo kinakufuata, kinakutafuta wewe.
Na wewe utakufa kwa sababu ya kutaka wewe mwenyewe. Na sitakuua kwa sababu nikikuua haraka haraka utakuwa hujui maana jeuri yako, utakuwa hujajifunza. Nataka nikufundishe dawa ya kiburi ili uache hicho kiburi chako. Yaani anaongea sura yake akiwa anaongea kwa ukali, unajua kwa ukali. Yaani kwa sauti ya kutetemesha, ya kuogopesha. Ukiteseka duniani, maumivu unayoyapata katika mateso unayoyapitia, ndio heshima itakuja na utajua makosa yako ni nini, ndio utakapopata kutubu na kuomba samahani ili usamehewe. La sivyo wewe ni jeuri sana. Kulikuwa kuna watu magwiji kuliko wewe. Watu waliopitia na wameona kuliko wewe. Umeona nini? Wewe umepitia nini? Hata vitu ulivyovipitia sio vya kutisha. Nani atakayepoteza nguvu zake kukutisha wewe mtoto wa kike tu? Baadaye akalivyoniambia vile akaondoka. Alivyoondoka, mimi nikajiuliza sana kichwani mwangu. Yaani hata majibu aga sipati. Haya ninayoyapitia yanatokana na nini? Kila siku mbona likitoka hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili. Mimi nimefika nyumbani kwa sababu watu walikuwa wameshaisha, hali ni ngumu, nimeungaunga hivyo hivyo mpaka tumepata riziki ya siku hiyo, ndo tukapata vinyama kidogo ili tuweze kula. Basi ile nyama wakati nakula, tuko na watoto tunakula. Watu wamekula wamemaliza, maanake mimi nakuaga wa mwisho mpaka nifanye shughuli zangu zote ndo nile. Ninavyokuwa nachukua ile sufuria nifungue hivi nakuta mende.
Kwenye nyama.
Ile bakuli ilikuwa na mboga yangu yote imejaa mende, mamende. Mende wakubwa wakubwa. Baadaye mtu ananiambia, simuoni, nasikia tu sauti. Anasema wewe ni maskini sana. Kama unaweza tutakupatia shilingi milioni 10. Kula au mende ili uondoke kwenye umaskini wako. Unalala hujui kama kesho utaamka. Hujui kama kesho utakula, huna uhakika wa maisha, yani uko duniani kusindikiza wenzako na wewe umeridhika tu. Kula au mende. Ukikatazwa vitu usile, lazima utii. Umeshaambiwa hamna kula nyama. Kwa nini unakula nyama? Kula au mende. Basi ndugu yangu ikabidi tule chakula nikakifunika. Wale mende nikawaacha vile vile. Katafuta sehemu ya kukaa, nikakaa, nikatulia tu, hamna kula tena hapa. Nimetoka hapo nimeenda kazini kama kawaida kule sisi tunakuwa tunajishughulisha na masuala ya kupika pika hivyo hivyo. Nimepika pika, ikafika wakati na mimi nipate hata angalau vimchuzi mchuzi kidogo na vipande viwili vya nyama. Yaani kwa kuna tabia fulani kwamba jambo linanitokea nikifika sehemu yenye watu wengi, nikishakaa kaa nikiongea ongea vile vitu vinakuwa vinapotea kichwani mwangu. Yaani havisensi muda wote. Na vinakuwa vinapotea na kuwa normal tu.
Yaani unajisahau.
Nasahau kama nilipitia changamoto gani, yani sijui kwa nini nakuwa hivi. Basi nataka nile tena, bakuli ile kapasuka chini kwa. Kama kuna mtu amekuja amenikwapua kwa ile bakuli. Aya, nikasema ngoja nitafute chakula. Nikaenda kwenye chakula kule, kanambia chakula kimebaki kimeshaisha, kilichokuwepo ni oda. Siku ile sikuambia, kuanzia siku ile mchana wa siku ile mpaka kesho yake, kila nilivyojaribu ni siku mbili nilivyojaribu kukitafuta chakula niweke kwenye mdomo wangu, sikula kitu chochote. Sikufanikiwa kupata kitu chochote. Basi, lakini nikichukua maji nikisema ninywe na kunywa tu maji. Chakula nakuwa nakosa. Njaa ikawa inaniuma sana usiku, yaani inauma sana. Na tunaomba hata Mungu pakuche haraka haraka nifike hata angalau nilikuwa nina shilingi 500 ninunue hata maandazi pale nje asubuhi. Kweli pamekucha vizuri tu, tumeagana na wenzangu na nauli shilingi 1700. Na nauli ya kutoka kule kuja hapa nyumbani. Ndio nina 500 yangu, nikasema ile 500 cha kwanza nikanunue kwanza maandazi. Nikabeba kabisa na maji kwenye chupa, maji ya kunywa. Nimeviweka kwenye begi nimeondoka. Nafika pale nakuta shilingi 1700. Ile 500 nimepekua begi, tafuta kila sehemu, siioni. Nikajiuliza sasa hii iliyokuwa 1700 ndo nauli kamili ya kunifikisha mpaka nyumbani. Nikisema natoa hapa hela naenda kununua andazi atanielewa nani, nitafikaje nyumbani sasa? Nikaacha.
Nikaacha, nikaenda kupanda gari, kunamuomba Mungu. Kwani nilimfuata yule mama wa mandazi nikamwambia naomba nikopeshe mandazi ya shilingi 500 kesho mimi nafanya na nitakupitishia hela yako, mimi kesho nafanya kazi hapo. Akaniambia wewe dada, hata angekuwa wewe ungeweza asubuhi asubuhi, wewe ndo mteja wa kwanza. Kwanza na kuanza tu nianze kukukopesha. Kwa hiyo ilikuwa point ya muhimu kukuelewa. Asubuhi kweli hajauza, ilikuwa ni asubuhi. Basi nikaondoka mpaka nyumbani. Mpanda gari fika hadi hata shilingi sina. Watu wangu nimewakuta pale kwa wananisubiri mimi ili wapate chochote kwa ajili ya kula. Na mimi nimerudi sina hata kitu. Nikamwambia wanangu nendeni kule kwa mama yenu mkubwa, angalau mtapata chochote kile mle. Wakaenda huko. Sasa nikaa najiuliza na mimi sijui niende kule walikopeleka wanangu. Sasa yule mtu nimempa mzigo mkubwa, alishe watoto wangu na mimi niende nikale tena hapo hapo. Lakini njaa inaniuma vibaya mno. Basi nikainuka nikaenda dukani. Nikaenda dukani. Nifika pale dukani, ninapo dukani ile duka nililoenda nimeshawahi kukopa mara kibao. Nakopa nalipa, nakopa nalipa. Aje huku nikatalia, lakini siku nimeenda nikamwambia naomba nipe tu mchele nusu na mafuta. Nikapike, hela yako ikienda kazini kesho nitakuletea. Akaniambia hapana. Yaani mimi nimeshapata hasara nyingi sana kwa watu wa pole pole wanakuja kwa upole kama wewe, lakini mwisho wa siku hela amrudishi. Yaani nilivunja siku mbili bila kula. Mpaka siku niliyokuja kula nilikuja kuchukua kupata miogo, nikachemsha miogo ndo nikala. Basi yani nikaa napitia changamoto ndo kama hivyo. Aya, ikifika muda wa kwenda kazini, yani si hata iweje nauli nitapata tu. Mara nitapigiwa simu, jamani sina nauli, watanitumia nauli nini. Lakini kinapokuja kwenye swala la kuendesha maisha yangu, nipate labda vitu vya kuingiza riziki, labda vya kufanya vya kunifanya niongeze kipato, kwa mfano nipate msingi kufanya biashara, sipati pesa ya kulipa, yani sipati. Basi nikakaa siku hiyo nikawachukua watoto, nikasema ngoja niwachukue watoto, baba yao yupo, niwapeleke kwa baba yao. Hali iliyofikia sasa hii, mimi kama mimi mwenyewe nimeweza kukaa siku mbili bila kula kwa sababu ya kukosa. Sasa na hao watoto tunakuelekea watakuja kufa na njaa, kwa sababu huwezi kumtegemea mtu kila siku. Ndio nilipopiga simu kumpigia baba yao, naambiwa apatikane. Kampigia shemeji yangu ambaye ni kaka yake, akanambia bwana, huyu mtu ameondoka Shinyanga muda mrefu sasa, huu mwezi sijui wa pili sasa. Na huko alivyoondoka hajamwaga mtu yoyote. Kaambia basi mimi nina changamoto kidogo, hali yangu kiuchumi sio nzuri, nakosa hata chakula cha kulisha watoto. Kwa hiyo nimeona niwachukua watoto niwalete huko mpaka mambo yangu yatakapokuwa vizuri. Akasema usiseme hivyo shemeji, sasa hivi hali ngumu, sisi wenyewe tunalala na njaa. Ukiwaleta watoto huku unawaleta kuja kuteseka. Yaani maana yake hawataki wale watoto. Basi nikatulia. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili, ambapo Jumapili mimi huwa siendi kazini. Nimetoka kanisani, nafanya shughuli zangu. Kwa hiyo Jumapili lazima nilale, nalala nyumbani. Usiku nimekuja kujikuta niko kwenye jengo kubwa la kuukuu, yale majengo ya zamani. Kwenye jengo hilo nimeshikwa na watu wenye nguvu. Alafu kuna wanaume wenye maumbo makubwa wako uchi. Wale wanaume wako karibia 7. Wako uchi, yani maana yake hawajavaa nguo. Alafu sasa yani nikaa naambiwa sasa, naona katika hao wanaume napaswa uchague mtu mwanaume mmoja. Ufanye haraka haraka utachagua au tukuchagulie. Yaani wana maumbo ya kutisha, maumbile yao ni makubwa, yani nikisijui nikuelezeje. Wako pani wamenizunguka, kila mtu ananiangalia, kila mtu ananiangalia. Nikamwambia siwezi kuchagua. Basi nilianza kukabwa, wale walionishika wakaanza kunikaba. Unajua kunikaba mpaka naishiwa pumzi. Wananikaba, wananikaba, afu wananiachia, haya chagua. Mimi ukikataa wanazidi kukukaba, wanazidi kukukaba, yaani walinikaba. Mwisho wa siku akaniambia kuna njia rahisi ya kukufanya wewe ukubali na utachagua. Bwana, wakamleta binti yangu. Huyu binti yangu huyu ulomuona. Wakamleta binti yangu.
Akiwa ameinama tu hivi haelewi chochote. Sasa wale wamenishika, jamani, nasema mimi sitaki utani kama huu. Mimi kama mna ugomvi na mimi gombaneni na mimi, huyo mtoto wangu anahusika nini? Mwacheni mtoto wangu. Wakamvua yule mtoto nguo. Akaniambia sasa hawa wanaume wote watamuingilia huyu mtoto. Chagua unataka kuwa na nani? Basi wakawa wanamvuta mwanangu hata ageuke afanye nini? Namuona tu yani yuko hivi afanye chochote kile. Basi nikachanganyikiwa, nikaanza kumuita Mungu. Nikasema Mungu, ndio umeruhusu mpaka ifike wakati inafikia hali kama hii. Basi nikasema nitachagua. Wacheni mwanangu, mimi nitachagua. Wakamshika na kwambia ndo wanamsogeza. Kila mwanaume anapita anampeleka kwa mwanaume wa kwanza, anashika ile sehemu yake ya kiume. Nikimwangalia mtoto wangu ni mdogo na wale wanaume ni wengi na hali walizokuwa nazo mimi mwenyewe zinanitisha. Nikaogopa, nikasema ee Mungu wangu nisaidie mimi. Mungu wangu nisaidie. Mungu, basi nilivyoanza kusema kusali kwa nguvu, nikaanza kumuomba Mungu. Basi yule ndio alokuwa amenishika acha waanze kunipiga, kunitia makofi. Unajua makofi? Napigwa. Mpaka hapo nikamkimbilia mtoto wangu, nikajitahidi. Nilipotoka pale nimemshika mwanangu. Ama sasa ndo nitasaidia nini? Leo.